Nalingu ni kata yenye jumla ya vijiji vitano ambavyo ni Mnete, Nalingu, Mkubiru, Milamba na Mnazi. Lakini wanafunzi wanaozalishwa kutoka vijiji hivyo kwenda sekondari hutegemea sekondari ya kata ya Ziwani. Wazee na baadhi ya wakazi wa vijiji vya kata hiyo wamepata sauti mbele ya mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Mumkunda, ambaye amefika kijiji cha Nalingu kufanya mkutano wa hadhara na kupokea kero zao, ndipo suala la ukosefu wa shule ya sekondari likaibuka.
Changamoto ambayo wanapata wanafunzi ni kutembea umbali wa kilomita 9 kwa 18, ina maana kwenda na kurudi kwenda kufuata elimu ni kilomita 9 kwa 18. Hata hivyo mdondoko unaongezeka kwa wanafunzi kutokana na umbali, na ukiangalia wanafunzi wenyewe wanatumia baiskeli, lakini hata hivyo baiskeli zinawachosha, wanatumia kodi pikipiki. Pikipiki wanaingia wanafunzi 6 7. Kwa hiyo yani kufuata elimu ni changamoto kubwa ambayo sisi tunaipata wakazi wa Nalingu kwa wanafunzi wetu na kwa watoto wetu.
Wanaacha kutokana na umbali, wanaacha kutokana na kuchelewa, kubidi kuchapwa kila siku. Mwingine anaenda, yani wiki mwingine anaenda siku 3. Anakwambia mama nimechoka. Yaani unajua nimechoka. Baiskeli mpaka zoe naenda rudi nimechoka, mimi siwezi kwenda. Kama vipi siku niombe ruhusa kwa mwalimu kusema leo na kesho nipumzike. Sasa ile kazi yao utaweza mzazi kila siku?
Mzee Isa Ibrahim anahoji kwa nini pesa za ujenzi wa maboma ya shule ya sekondari ziingizwe kwenye akaunti ya shule ya sekondari Ziwani badala ya akaunti ya kamati ya ujenzi ya kata yao.
Lakini halmashauri mama haitufanyii vizuri, pamoja na kwamba diwani wetu analalamika. Sisi kama elimu tulikuwa watoto wakiwa kufika kwako mama, tunaona pengine sisi tutaonekana kwenye halmashauri. Mimi nakwambia nina kichwa cha uongozi, sina kichwa cha kujitika mizigo.
Wizara ya TAMISEMI inao mwongozo kwa ujenzi wa vituo vya afya, zahanati pamoja na shule. Inapojengwa shule mpya au zahanati mpya, tunaamini zahanati hiyo au shule hiyo haina akaunti, na wenzetu wa wizara wanapenda au maelekezo yao na mwongozo wao ni kuingiza fedha kwenye akaunti ya shule husika. Kwa shule zile ambazo ni mpya wanaingiza kwenye shule jirani.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Mwanahamisi Mumkunda awali akizungumzia suala hilo katika kikao chake na wazee wa vijiji hivyo, akaeleza mpango wa serikali wa kujenga shule ya kisasa katani hapo.
Mtapata shule yenu ya sekondari. Wanasema wakati mwingine chelewa ufike. Mtapata shule ya kisasa yenye madawati, madarasa yote, yenye madawati, yenye vyumba vya maabara vyote vitatu na jengo la tehama. Tena itakuwa shule bora kuliko shule ambayo iko Ziwani. Kwa hiyo mtakuwa na shule za kisasa kama mnazosikia huko Dar es Salaam, mnazisikia ziko huko Mtwara mjini, ndio mtakuwa nao hapa Nalingu. Haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwenu ninyi.
Mimi kikubwa ni kupongezi kwa hii ziara yako, kwa sababu unapofanya hii ziara wakati fulani ukikaa tu kule ofisini, inawezekana usiyajue yanayoendelea huku. Inawezekana pia watendaji watakuficha baadhi ya mambo. Wewe unapokuja mwenyewe site unajionea physically kitu ambacho kinaendelea huku. Na wanasema kule pwani wanasema mgagana ukwa hali wali mkavu, si ndio? Kwa hiyo inawezekana unapokuja huku unayapata yale mengi kuliko kukaa kule ofisini.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara anafanya ziara ya kutembelea baadhi ya kata ndani ya wilaya hiyo, kuzungumza na wazee kisha kufanya mikutano ya hadhara. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.